Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu.
Bwana, hongera sana kwa game kwanza, lakini pia unajisikiaje kuweza kushiriki kwenye sehemu yako nyumbani kabisa na watu wako wa nyumbani kabisa?
Kwanza ni jambo zuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha vizuri. Mchezo huu ulikuwa ni vijana wa Kigamboni ambao wanatumikia tasnia ya mpira, Nasor Kapama na Mudi Beka ambao wote ni wakazi wa hapa, walikuja na wazo la kucheza na kuwaleta marafiki zao ambao wanashirikiana nao, wachezaji mbalimbali wanacheza vilabu mbalimbali, Simba, Yanga, JKT na vilabu mbalimbali na Mungo, ambao wanashiriki wote kwenye ligi kuu pamoja na ligi daraja la kwanza na marafiki kwa ujumla. Walivyoleta ile wazo tukaona ni jambo la muhimu kuhakikisha tunawasupport kwa ajili ya kuleta umoja na mshikamano wa wachezaji, lakini pia dhamira kubwa ni kwamba kulikuwa kuna mapato ambayo yalikuwa yapatikana kutokana na mchezo huu yaende kusaidia watoto yatima ambao wako hapa Kigamboni. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba walivyoleta ile wazo kwangu nikaona ni vizuri, lakini kwa sababu ya watu wa Kigamboni, badala ya kuliweka kwenye uwanja ambao kulikuwa kuna kiingilio, nikasema sisi kama GSM Foundation tutaidhamini ile tukio ili kutoa fursa kwa wana Kigamboni kuona mchezo huu katika uwanja wa wazi, lakini pia tutatoa zile gharama ambazo zingeweza kwenda kusaidia vituo vya watoto yatima. Kwa hiyo msingi ulikuwa ni huo na imekuwa mechi nzuri, lakini kuna watu wameenjoy mpira wa leo, lakini naweza kusema kuna eneo jingine muhimu ambalo linatoa maana tafsiri ya maendeleo ya mpira katika eneo hili la Kigamboni, na tafsiri ni maendeleo ya miundombinu. Mnaweza kuona uwanja wa leo pamoja na quality kubwa ya wachezaji ambao walikuwepo, lakini quality ya infrastructure haikuwa nzuri. Kwa hiyo unaweza ukaona ni deni kubwa kwetu watu wa Kigamboni kuhakikisha tunakuwa na miundombinu iliyokuwa inaweza kukidhi quality ya wachezaji ambao wanacheza hapa, lakini pia kutoa fursa kwa watazamaji, na kama kuna watu kama nyie ambao mnatoka kwenye vyombo mbalimbali vya habari mpate footage ambazo zina quality nzuri. Kwa hiyo sisi wana Kigamboni tuna deni kwenye eneo la infrastructure ya michezo.